Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ata Muhammadun bikitabihi kashamsi wa duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha wa man tamassaka bihima asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi adh-dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi ja'ala fi as-samaa'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa qudwatana Muhammad bin Abdillah alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa ala alihi wa ashabihi alladhina labbaw nida'ah salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, Mola ambaye kwamba anayefaa kushukuriwa jalla jalaluhu kwa neema mbalimbali, neema za batin au neema za dhahir. Mola ambaye kwamba anayeswarifu ulimwengu namna anavyotaka jalla jalaluhu. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa neema kubwa, neema ya Uislamu, neema ambayo kwamba aliyoiridhia yeye mwenyewe akituambia ndani ya Qur'an, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Itoshe kuwa wewe ni Muislamu, Mola subhanahu wa ta'ala akakuchagua miongoni mwa wafasi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ni neema kubwa. Kwa uchache ni useme alhamdulillah. Zaidi ya shukurani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe mwanadamu siku zote uwe chini ya taa na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik twamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kutujalia na kutuafikia kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambaye ni golden chance kwa kila mu'min inapompata Ramadhan, bimaana anazidi kuwa karibu kwa Allah na kutia bidii katika amali na ibada ambazo kwamba atazikuta mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Ni neema. Wangapi ambao kwamba tumewazika wakati Ramadhani imeanza? Wangapi ambao kwamba hawatoumaliza mwezi wa Ramadhani? Wangapi ambao kwamba Ramadhani iliyopita Ramadhani hawako, na wengine labda wako, lakini Mola hajawafikia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, ni neema kubwa na ni lazima useme alhamdulillah kwa neema ambayo kwamba umejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa neema ambayo kwamba Mola amekuafikia jalla jalalu. Ni tusemeni alhamdulillah. Ramadhan ni mwezi ambao kwamba Mola subhanahu wa ta'ala ameuchagua akaupatia ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hajawapatia mwezi huu kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya siasa, kwa ajili ya mikusanyiko isiyokuwa na khairi. Amewapatia mwezi huu kwa sababu ya kufanya khairi mbalimbali ndani yake. Ndio inakuja durusi zinazoeleza Ramadhan. Utasikia wenye kuongelea Qur'an, wenye kuongelea swala, wenye kuongelea kuleta msamaha. Kwa sababu gani? Ili wewe ujue siku zote anytime utakutana na Allah. Na hizi amali ndio maana unakumbushwa kila mara, kila saa, kila mara, kila saa. Swala ni ile ile, lakini utakumbushwa. Qur'ani ni ile ile, lakini utakumbushwa.
Istighfari ni zile zile, lakini utakumbushwa kwa sababu al-insan, mwanadamu hakuitwa hivyo illa binisyan, yeye ana tabia ya kusahau. Sahihi utamweleza hili, akishatoka akashughulika na dunia atasahau. Ndio maana akawekewa suala la tadhkira kila mara, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia ndani ya Qur'an, kumbusha Mtume Muhammad, waedhee, waeleze, waelekeze, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, hakika huo ukumbusho na kuwaeleza utawafaidisha wale ambao kwamba walioamini. Ndo Ramadhan haikunadiwa na Muislamu. Ramadhan aliyenadiwa ni mu'min. Ya ayyuhalladhina amanu, unaposikia suala la amanu, mu'min lazima uamke, masikio yako yahudhurishe, moyo wako uweke wazi. Kwa sababu gani? Inapokuja aman, imma ni annahyu wa imma al-amru, imma ni makatazo ama ni maamrisho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Ramadhan ni mwezi wa ibada. Ramadhan ni mwezi wa ibada. Ramadhan si mwezi wa kula. Ramadhan si mwezi wa kulala. Ramadhan si mwezi wa kushughulika na michezo ya kiupuzi mbalimbali. Ramadhani umewekwa kwa ajili ya ibada. Mwaka mzima unafanya ibada, lakini Ramadhan ni wakati ambao kwamba ibada unaizidisha kuwa na bidii ndani yake, kwa sababu unakuwa umefunga, unakuwa unaedheka na mawaidha mbalimbali, ulimwengu mzima unamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. So jukumu lako ni kutia bidii katika ibada. Ikiwa ni swala ulikuwa ziswali, Ramadhani ikifika ni uzidishe bidii ya swala. Ikiwa ni Qur'ani ulikuwa soma, Ramadhani imefika ni uzidishe bidii ya Qur'an. Ikiwa amali yoyote, Ramadhani inapofika ongeza bidii. Je, hili suala la bidii sisi tunalo kama ummati Muhammad ndani ya Ramadhan, ambayo inshallah ndio itakuwa mada yetu, al-ijtihadu fil ibadat, kutia bidii katika ibada, kujikakamua na kujitolea katika suala la ibada. Mwanzo tuelewe, ibada kuifanya ni taufiki ya Allah. Wewe kujaliwa unaswali ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ile ukishafikiwa na Allah, ni jukumu lako uwe na bidii, usiwe na uvivu katika ibada. Ibada muumini anapoifanya atakana awe na nishati. Unamuona anachokifanya anakipenda, anachokifanya amekiridhia, ndio suala la ibada. Je, sisi kinyume yake, wangapi mtu ataswali na kuambia mimi naondosha deni, Mungu asinidai. Mungu atakudai wewe nini? Mtu atakwambia kabisa acha niondoshe deni. Wewe udaiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala nini? Swala yako unapoiswali ni faida kwako, si kwa faida kwa Mola. Somo yako unapoifunga ni faida kwako, si faida kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. So ibada ni wewe ujitolee, ujue ni jukumu lako, na usipofanya ni hasara kwako. Ramadhani inapoingia, alhamdulillah, utapata watu wana hamu na nishati kubwa sana. Kwa nini Ramadhani inapoingia katikati mpaka kumalizika, nishati na hamu na bidii inapungua kwa wanadamu? Kwa sababu hawakuwa tayari na Ramadhani, kwa sababu hawakuwa tayari kutia bidii kwenye amali zao. Mtu ataanza na bidii Ramadhani ya kwanza, masha Allah, na tasbihi mkononi, swala kwa jamaa. Kila siku zinaposonga, badala azidishe bidii, unampata yuarudi nyuma. Suala, kwa nini? Wakati unajua hii Ramadhani ndo muda peke yake wewe amali zako zinahesabiwa mara mbili mara mbili. Swala ya faradhi katika miezi mingine unapoiswali ndani ya Ramadhan ni sawasawa umeswali faradhi 70. Man adda faridatan fi Ramadhan kana kaman adda faridatan fi Ramadhan kana kaman adda 70 faridatan fi ma siwa. Anayetekeleza faradhi moja ukaswali salatu al-asri ndani ya Ramadhan ni nje ni sawasawa ndani ya Ramadhani Mola atakuhesabia alasiri 70. Unaposwali sunna, sunna inahesabiwa kwa miezi mingine Ndani ya Ramadhani unapoiswali inahesabika sunna ile ni faradhi. Je, utapata wakati gani mwingine ikiwa wewe kila unapofanya amali wapungua bidii badala ya kuongeza bidii? Na zikienda hazirudi. Na wengine hatujui kama tutaimaliza Ramadhani. Uko hapa hujui kama Ramadhani utaikamilisha. Kwa nini usizidishe bidii? Watu huwa hawazidishi bidii kwa sababu hajui kwa nini aliumbwa na Allah. Mara nyingi wadharau jambo kwa sababu haulijui. Wengi katika sisi hatujui kwa nini uko katika ulimwengu. Unaona umezaliwa basi yameisha. Ayahsabu linsan an yutraka suda, anadhania mwanadamu achwe bure bila sheria ya Allah, bila maamrisho ya Allah, bila masharti ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anadhania hivyo mwanadamu. Ikiwa nyumbani kwako kuna sheria, watarajia mwenye ulimwengu hana sheria kwenye ulimwengu wake? Ikiwa kazini kwako kuna sheria, watarajia kwenye ulimwengu wewe uishi unavyotaka bila sheria ya mwenye ulimwengu? Kalla wa hasha, ndugu zanguni, haiwezekani. Ni lazima tuelewe ni nini yatakana tufanye kama sisi wanadamu, na sababu ambayo kwamba imetupelekea tukaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni majibu itutoshe ndani ya Qur'an. Mola anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Unapoajiriwa kazini, unaambiwa kazi yako ni kusimama mlangoni. Sidhani kama kuna siku utatoka mlangoni uende ukapike chai ya bosi, kwa sababu katika maagano ya kuwa unaajiriwa wewe unaambiwa kazi yako ni kusimama wapi? Ndio utapata yoyote atakayekupata atakupata pale mlangoni, na yule aliajiriwa kupika chai kutompata amesimama mlangoni, atashughulika na lile ambalo kwamba wamewekeana mkataba na yule mwajiriwa wake. Na ndio hivyo ulimwenguni. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba alituuliza, alastu birabbikum, jamani mimi si Mola wenu? Sote kuanzia Nabii Allah Adam mpaka kiumbe cha mwisho tukasema bala, ndiyo wewe ndo mlezi wetu. Na Mola akatuambia msije mukaja siku ya Kiyama mukasema mulikuwa mmeghafilika. Lengo langu mimi na wewe hapa duniani ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna shughuli nyingine. Kazi yako duniani mwanzo elewa ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ndo kazi iliyoko. Iwe ni mtoto, iwe ni barobaro, iwe ni mzee, iwe maskini, iwe ni tajiri, uwe na cheo aina gani, kazi yako ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tusifanye kazi ambayo kwamba hafaa tufanye? Hilo swala tujiulize. Tushajua kazi iliyotuleta duniani kufanya ibada. Mbona ibada ambazo kwamba atakana tuzifanye twazifanya namna tunavyotaka? Kwa sababu binadamu ni wajuaji na sisi washindani. Na Mola ametuambia katika Suratu Maryam kuwa sijawahi kuumba kiumbe chenye mjadala na kujadili kama mwanadamu. Akthara shay'in jadala, Suratul Kahf. Mwanadamu unapomweleza hili yatakupa sababu 70. Mwanadamu unapomwambia hili yeye atakutolea dharura 200. Na ndo mwanadamu na ndo asili. Ikutoshe siku ya Kiyama watu watakapokuwa wamesimama mbele ya Allah, kila mmoja anahesabiwa mmoja mmoja. Mola anakuonesha madhambi yako na anakuonesha amali zako njema. Kuna watu wataruka madhambi yao. Kuna mtu atasimama mbele ya Allah mwambie Mola, mimi sijafanya. Kando kusema haya, mtu huyu ataapa kwa jina la Allah. Licha sisi tuapiana kwa sisi kwa sisi, wallahi sijafanya, wallahi sikuweko, wallahi billahi tallahi mimi siwezi. Kuna watu haya majina ya Allah watamwapia mwenyewe mbele yake. Na Mola anatuambia katika Suratul Mujadala, yauma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wayahsabuna annahum ala shay'in wayahsabuna annahum ala shay'in ala innahum humul kadhibun. Wataapa tena, Mola anasema wataapa mbele yangu kana kwamba kama vile wanavyoapiana wenyewe kwa wenyewe, tena wakiwa wamejimakini. Ala innahum humul kadhibun. Mola anasema lakini ni warongo. Sasa mwanadamu kazi yake anajua, sote hapa twajua kwa nini tuko hapa duniani, sote twajua, lakini sisi wajuaji na mijadala.
Wewe bado ulifanya kazi ulioleta duniani, wewe wakimbia ulimwengu. Sheikh, utapata mtu kuanzia asubuhi shughuli yake yotafuta dunia, bali amekaa kazini kwake hajali wala hana habari, kana kwamba yeye na Allah wana agreement ya kumchelewesha, atampa muda fulani baada ya kuelewana na yeye wa kufanya ibada. Ndugu yangu Muislamu, usisahau jukumu lako. Muislamu, usisahau jukumu lako. Jukumu lako ni kumwabudu Allah. Na Mola akajua kuna watu watakuja duniani, mtu aseme natafuta riziki bana, kwani kila saa swala, kila saa kusoma Qur'an, natafuta riziki. Allah maneno haya akamaliza akasema, wa amma rizqi faqad dhaminahu, riziki ashachukua dhamana, atakuruzuku vyovyote. Leo wangapi mtu anafanya kazi ngumu lakini riziki yake ni kidogo? Je, kiakili anayefanya kazi nyingi si ndio atakana apate pesa nyingi? Na utampata yule ambaye kwamba hata kazini labda na saa 6 na atatoka saa 10, yeye kazi yake ni kusaini tu na pesa zinaingia. Riziki anayetoa ni Mola, ndio utapata riziki. Hajatupa hilo jukumu, riziki amejiachia mwenyewe. Sisi akatupa jukumu la kufanya ibada. Sasa tuko katika hali ya kukumbushana na hili jukumu letu, ndugu zanguni. Hili ndio jukumu letu na ndio ukweli. Utoka na familia, hatoka wana nini, hatoka wana nini, mtoto wako, mke wako, ndugu zako hawawezi kukusaidia wakati utakapoulizwa suala kuhusiana na jukumu lako. Tumo ndani ya Ramadhani ambao ndo wakati mwingi watu wanakumbushana kuhusiana na jukumu ambalo kwamba liloteta hapa duniani. Mwanadamu ni mtu ambaye kwamba yafaa akumbushwe mara kwa mara, aelezwe mara kwa mara, afahamishwe mara kwa mara. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, maneno anayopokea Mtume Muhammad kutoka kwa Mola wake, anayopokea Abi Huraira, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, hakika Mola subhanahu wa ta'ala mtakatifu wa mawe anasema, ya ibn Adama, ewe mwanadamu, ya ibn Adama, ewe mwanadamu, tafarragh liibadati, tafarragh liibadati, tenga wakati faragha kwa ajili ya ibada yangu. Amlau sadraka ghina, nitajaza kifua chako na kutosheka. Wa asudda faqraka, na nitaziba mahitajio yako. Mola anamwambia Mtume Muhammad, waambie ewe mwanadamu, tenga wakati kwa ajili ya kumwabudu Allah, kwa ajili ya ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utakapofanya hilo, Mola anasema nitajaza kifua chako na kutosheka. Bimaana mimi Allah nitakutosheleza katika kila hali. Iwe ni hali ya riziki, Mola atakutosheleza. Iwe ni hali aina gani, Mola atakutosheleza. Iwe ni hali ya mitihani, Mola atakutosheleza. Ndio tapata yoyote mwenye kufanya ibada, haki ya kufanya ibada, hata akapatwa na msiba aina gani, yeye lake ni kusubiri na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali zaidi sisi tuliokuwa kando tutamsikitikia, bana pole, wakati la yeye hana habari. Yeye amemweka Allah na Allah akamweka kwenye maisha yake, Mola amemtosheleza. Lakini utakapokuwa wewe huna ibada, ukiambiwa ni mjuaji, Mola atatoa suala la kukutosheleza. Dunia itakuwa na wewe, wewe na dunia, mitihani juu yako, na huna subra, huna subra, huna shukurani, hauna shukurani, hauna haya. Ndugu yangu, utabakia ni mwanadamu aina gani? Yaani mwanadamu huna uchamungu na huna subra, hauna haya, haumshukuru Allah. Wewe watarajia maisha haya yatakuwa namna gani? Fanya ibada, fanya jukumu lako, Mola Subhanahu wa Ta'ala ataingia kwenye mambo yako. Hii dunia Mola ataidhalilisha kwako. Hii dunia Mola Subhanahu wa Ta'ala ataifanya ni yenye kukufata wewe, na wala wewe hutoweza kuifata, kwa sababu umeweza kushughulika na jukumu ambalo kwamba lilokuleta hapa duniani. Ndugu zanguni, tutie bidii katika jukumu letu la Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lamalizika kumi la kwanza kwa riwaya ya hadithi ya Salman al-Farisi, Mtume anasema awaluhu rahma, kumi la kwanza mwanzo wake ni rahma ya Mola. Japokuwa rehma ya Mola haina kikomo, hatuwezi kusema rehma ya Mola ni siku 10 tu, la.
Kila kitu anachokiona hapa duniani na yale ambayo kwamba huyaoni yana rehema ya Mola, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sabaqat rahmati ghadhabi, zimetangulia rehema zangu kuliko hasira zangu. Shekhe, Mola hakasiriki kasiriki kama mnavyokasirikiana. Kitu kidogo tosha kasirika, kitu kidogo tosha fura. La, twafanya mangapi na Mola bado yuko pale pale anakuambia ya ibn Adam ma da'autani wa rajautani. Twafanya mangapi? Twafanya mengi tena makubwa ya siri na dhahiri, lakini Mungu huyo huyo yanakwambia ya ibn Adam ma da'autani wa rajautani, utakaponiomba na ukanitarajia ukajua makosa yako, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe na wala sitojali. Kumi la kwanza rehma, namalizika. Suala ndani ya kumi la kwanza umefanya nini wewe kama kijana wa Kiislamu, wewe kama mfasi wa Mtume Muhammad? Je, hili kumi limemalizika ndo basi zinazofuata ni kufunga tu na kulala? Zilizobaki ni kufunga tu na kuangalia mipira? Zilizobaki tu ni kufunga tu na kaa kwenye vikao vya upuzi? Hili suala atakalo Ramadhani kile inaposonga, kwa nini badala ya kutia bidii napunguza? Hili atakalo jiulize, kwa sababu hapa kila moja tuko pamoja, lakini kila moja atasimama peke yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mafunzo kwa watu ambao kwamba wamejaliwa kufika kotini. Kama umejaliwa kufika kotini, tizama jaji kule ambaye kwamba yuakaa ana mwenzake pale chini, alafu tizama anayeulizwa swala, aliyeshtakiwa na makosa. Shekhe, unasimama mbele ya jaji na adabu na heshima tena. Jaji akikuuliza ni umjibu, washtakiwa kwa kosa kadhaa na kadhaa na kadhaa, ni urongo ama ni ukweli? Huwa majibu ni mawili, ni ukweli ama ni urongo, najibu hivyo. Sasa acha yule ni binadamu mwenzako, waweza ukamdanganya ukamwambia ni urongo. Kaifa utasimamishwa mbele ya Allah Jalla Jalalu ambaye hadanganywi? Mola hadanganywi. Ulimi wako utakaposema urongo atautia zip, aseme sasa mikono zungumza. Wewe mikono, mimi nilikuumba, ulishika kitu gani cha haramu? Ulibea mali ya nani? Miguu zungumza, ulitembea njia gani za haramu? Kwa Allah hakudanganyiki. Sasa tutasimama mbele ya ahkamul hakimin, hakimu wa mahakimu wote. Na tena hakimu huyu, wama rabbuka bidhallamin lilabid, hawezi kudhulumu mja yoyote. Kwa nini Ramadhani inaposonga mbele bidii yetu inapungua, jukumu letu twalisahau? Kwa nini? Hili swala jiulize, kae peke yako. Kwa nini twapunguza nguvu za kufanya ibada? Tusipofanya ibada tuenda kufanya nini? Ibada za Ramadhan tusipozifanya, hebu jiulize uenda kufanya nini? Kwa sababu hata ukipewa kazi ya kutafuta riziki, wallahi huna nguvu ya kutafuta riziki. Mungu akuachia tu haya, jitafutie riziki, wallahi huna. Usipotia bidii jukumu lako, wataka kufanya nini? Tupatilizeni nyakati bora, hasa Ramadhan. Imekuja hadithi ndefu, wale ambao kwamba watakaofunikwa katika kivuli cha Allah, utapata hawa ni wale walitia bidii kwenye maisha yao katika jukumu lao. Mtu kila saa akiamka, programu yangu kwa siku hizi sunna nataka niziswali, nataka nswali kwa jamaa, nataka mfanya amali fulani. Yani programu yake ametengeneza ni ya ibada. Ndio masahaba radhiallahu anhum wa arda. Na Mola akasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu. Miongoni mwa hao ambayo kwamba ndo naswaha muhimu katika hotuba yetu iende kwa kila kijana. Kijana, ukisema utatia bidii katika ibada yako utakapofikisha miaka 40, wallahi ni hasara. Bali mshairi mmoja anasema faman qala ana saghirun faqad agharrahu shaitan, anayesema mimi bado ni mdogo, umri bado huko, nitafanya ibada nikifika miaka 40 50, faqad agharrahu shaitan, huyu ashanaswa na shaitan. Kwa sababu kiyama kuna makundi mawili, ama hapa duniani kuna makundi mawili, kuna hizbu shaitan na kuna hizbullah. Na Mola ameeleza katika Suratul Mujadala, hizbu shaitani tabia yao ni gani? Istahwadha alaihim shaitan faansahum dhikra Allah ulaika hizbu shaitan ala inna hizba shaitani humul khasirun. Hawa wamechukuliwa na shaitani akawasahauzisha kumtaja Allah. Leo kadiri siku zikisonga kwenda mbele za Ramadhan, ndo kadiri binadamu wanakimbia misikitini, ndo kadiri binadamu Qur'ani wanaitenga. Istahwadha alaihim shaitan faansahum dhikra Allah. Sasa hapo ni ujihisabu kabla hujahesabiwa na Allah. Mimi ni kundi gani? Alafu na kuna kundi la Allah subhanahu wa ta'ala. Tutie bidii. Wewe ukisema bado ni mdogo, wasubiri miaka hiyo, una agreement na Allah? Kwani wadogo hawafi? Barobaro haendi kwa Allah, barobaro. Na ibada inayopendekeza zaidi kwa Allah ni ibada ya barobaro. Barobaro anaposimama akaswali swala tano, wallahi ni neema, kwa sababu ni miaka ambayo kwamba kuifunga ni shida. Mtume anasema ubarobaro nisful junun, sinu tamarrud, ni nusu ya uenda wazimu, ni miaka ya kutetemesha. Wanaongaisha watu ni mabarobaro, utapata tu kijana tu na labda ni mmoja, lakini unasema yule jamaa hapa mtaani hadariki. Unaje zile nguvu ukaja ukasimama tarawih ikisomwa Qur'ani wasikia raha. Utapata mabarobaro nenda kwa majimu, mtu anainua gym shekhe, masaa mawili, masaa mashiba, anapunguza majasho yanamtoka, lakini nenda tarawih hayuko maskini, zile nguvu anazimaliza kule na kwa tarawih hayuko. Sikukatazi kwenda gym, nasema nimeingia gym, la, nenda, lakini pia huko unaitakikana kwenye jukumu lako. Leo imekuwa jukumu letu hatulipendi, na kila mmoja msukumania mwenzake. Bana, nyinyi ndo wema bana, nyinyi ndo mswali tarawehe, nyinyi ndo mtatutetea mbele ya Allah. Kwa nini wewe usiseme ni jukumu langu pia? Imamu Ahmad anasema la yazalu abdin qadamahu hatta yusala an arba'in, mwanadamu hatoinua unyao wake mpaka ulizwe mambo manne. Miongoni mwa mambo manne, wa an shababika fima afnahu, utaulizwa kuhusiana na ubarobaro wako uliumaliza namna gani. Na kuna baadhi ya watu wakisikia Umar, Saidina Umar, utafikiria alikuwa ni mzee fulani. Ukisikia Saidina Uthmani utafikiria mtu amesikia ni alikuwa mzee fulani. Shekhe, hawa watu walikuwa ni vijana mabarobaro. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa ni mkubwa kwa Saidina Umar miaka 13 ama miaka 12. Maana mtume anapewa utume miaka 40, Saidina Umar kama sijakosea alikuwa miaka 27. Tuulizane, 27 ni mzama ni kijana? Suala, Saidina Umar atakaposimamishwa mbele ya Allah na Mola amuulize kuhusiana na ubarobaro wake, Saidina Umar atakosa jawabu la kumjibu Allah? Hawezi kukosa, na Mola ni shahidi. Mola, nilitumikia ubarobaro wangu na barobaro wa sasa kina sisi sasa. Je, Mola akiniuliza kuhusiana na ubarobaro utamjibu nini Allah? Barobaro, tia bidii kwenye jukumu lako la ibada. Kama ni Qur'ani isome kisawasawa, ujifananishe na barobaro. Alienda kufundisha Qur'ani Madina akiitwa Mus'ab bin Umair al-Muqri. Huyu alifundisha Qur'ani mpaka akaitwa Muqri. Mus'ab bin Umair, kijana akasome tarehe yake. Je, huyo atasimamishwa pamoja naye mbele ya Allah? Huyu alitia bidii kwenye maisha yake, akajua haya maisha ipo siku yatakoma na nitasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada anayopenda zaidi Mola ni ibada ya barobaro, kwa sababu amefunga shahawa zake, amefunga feelings zake, matamanio yake, akajua acha niyaelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutia bidii. Mola anatuambia katika Suratul Hadid, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Kimbilieni. Suala la ibada ni kukimbilia, kila mmoja waone utamshinda mwenzako. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Ramadhan, msamaha wa Mola uko wazi. Wako wapi wenye kutaka kusamehewa? Lakini sisi tumekuwa kwenye zama kana kwamba sote hatuna madhambi, yote utapata yani kana kwamba wewe huna madhambi kabisa. Tarawih inapoingia utapata wenye kubaki msikitini Ni laini moja, laini mbili. Aina shababu almuslimin, wako wapi vijana wa Kiislamu? Je, wewe wao hawana madhambi? Mola atakapoteremsha msamaha wake mutakuwa wapi? Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha kutoka kwa Mola wenu. Nani mwenye huruma zaidi ya Allah? Yeye anajua unakosea na anajua atakusamehe. Ikiwa sisi binadamu hatusameheani, utapata binadamu amemkosa binadamu mwenzake, wallahi billahi usinipe hata mkono wako, wallahi billahi mpaka tutakaposimama mbele ya Allah. Wewe unajua mbele ya Allah, lakini Mola atamkosea hata yule mushriki, kwa sababu dhambi kubwa ni shiriki. Yule mushriki lau atarudi kwa Allah, Allah atamsamehe. Lakini nituoneshe bidii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kujitahidi katika jukumu letu. Utakapojitahidi kwenye jukumu, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Na Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanaojipinda kwetu sisi. Na hii aya mara nyingi twapenda kuitumia kwenye kazi za dunia. Ukijitahidi utapata. Usiangalie dunia tu, pia huku kwenye swala. Utakapojitahidi kwenye swala, kuna mambo utaanza kuyaona wenzako hayaoni. Soma maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi, yanasema idha kanat mahabbatullah, ikiwa mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utayatafuta na uyapate, wa idrakil mahbubi atam, na kumpata yule unayemtaja sana ukamdiriki akawa ndo sahibu yako. Wewe umetafuta mahaba ya Allah ukayapata, na sote twajua mahaba ya Allah atakana tuyapate wapi. Katika kuyatafuta, wa idraki almahbub atam, ikawa kumpata anayefaa kupendwa kukatimia. Na anayefaa kupendwa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukitimia, wa qurbu minhu, na kuwa karibu kwake yeye, aufar, kukawa karibu zaidi, yani ukawa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi unaambiwa kanatil ladhatu wa naimu wasururu aqwa, wewe itakuwa izi yako, ladha yako, mapumbao yako, furaha yako, neema yako itazidi kuwa na nguvu, kwa sababu utakuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoomba dua utajibiwa. Dunia Mola atatangaza, Jibril fulani nampenda, teremka waambie watu wa mbinguni wampende, na uteremke duniani waambie watu wote wampende fulani. Kwa sababu gani? Huyu bwana alifanya taa. Baada ya kufanya taa wa idraki almahbub, akampata Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi twamshangaa mtu anayefanya ibada. Sisi sahii twamshangaa mtu mwenye kufanya ibada. Wewe uchoki? Mbona sisi twakuuliza mbona uchoki kana simu yako? Unajua kila mmoja ana jambo lake ambalo kwamba yeye yuwakuwa nalo na yuaipenda. Sasa wewe utamshanga mwenye ibada. Kuna yule mwanamke alikuwa mchafu anayemaasi Allah, akapambazukiwa, akawa amebadilika, akakimbilia tauba ya Mola na Mola akamsamehe. Kwa siku moja anaswali rakaa 100. Usiku moja anaswali rakaa 100. Na katika maneno yake akasema, anayestahiki kupenda ni wewe Jalla Jalalu. Sisi vijana tutamshangaa, nakuwaje mtu aswali raka 100? Lakini hatukushangai wewe ukikaa kwenye mipira dakika 90 na wala huna habari. Hatukushangai wewe kipigwa ngoma bado unataka zibadilishwe, zikibadilishwa na unaruka wala huchoki, bado unamwambia DJ zidisha na ingine, kwa sababu ndio ameingia kwenye kifua chako. Unapokosa suala la ibada utapata mwongozo mwingine. Ibilisi atakuwa yuko na Ibilisi atakuonesha jambo kwamba atakalo ufanye. Ibilisi atakuingia peke yake motoni. Ibilisi atakaende na hizbu yake na kundi lake. Na ukimwona mtu hajaathirika na Qur'an, basi kuna vitu vingine vimwathiri na vinamuongoza. Na Ibilisi apenda watu wenye kusahau majukumu yao. Ramadhan watu wasisahau jukumu lao. Ikiwa ni swala, swali sana. As-salatu sillatu baina al-abdi wa rabbi, swala ni mafungamano kati ya mja na Mola wake. Ikiwa ni Qur'an, isome sana Qur'an.
Mtume anasema iqra'u alqur'ana fa innahu yati yawma alqiyama shafi'an li ashabi, isomeni sana Qur'an, hakika hiyo Qur'an itakuja siku ya Kiyama ni mtetezi kwa wale ambao kwamba walikuwa wakiisoma. Tu wapi leo? Sasa ukiambiwa tangu Ramadhani aanze umemaliza hitima ngapi za Qur'an? Kina Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi waliotambua jukumu lao, alikuwa Ramadhani ikimalizika amemaliza hitima 30 kwa siku, anamaliza Qur'ani nzima, ili waathiri wakaipenda wakaitia kwenye maisha yao. Sisi Qur'ani haijatuathiri, ndio hata utapata imamu akiswali swala ndefu walfajiri ile salatul maghrib, watu wamefuturi, imamu akaingia kiblani akasoma walfajiri, utasikia maamuma atakavyolalamika, huyu imamu naye haoni bana, magharibi hini aswalisha salatul fajiri yote, salatul fajr. Muumini walalamika Qur'an, lakini mziki leo utapata watoto wadogo, chasikitisha, mtoto mdogo anakuimbia nyimbo inayotoka mpya, hajatwalishwa na ustadhi wala nani, yeye mwenyewe mapenzi yake na yuaimba bila kuikosea, hajatwalishwa huyu na wala hajatiwa vibati eti ahifadhi nyimbo hiyo, la, ni mahaba alionayo na ile nyimbo ndio utapata automatically anahifadhi nyimbo kama ile, na mashallah utampata yeye yuaimba na raha zote. Lakini nenda madrasa mwambie soma Qur'an, qul rabbi nas, mtatandikana vikoto. Kwa sababu gani? Haiko, hakuna mawasiliano kati ya moyo wake na Qur'an. Ndio ukienda kumtizama mzazi, mzazi amejaa nyimbo. Ukienda kwa mama amejaa nyimbo, nyumba imejaa nyimbo. Huyu mtoto atapata athari gani na Qur'an? Atapata athari gani na Qur'an? Masahaba hawakuwa hivyo. Masahaba radhiallahu anhum hawakuwa hivyo. Ndio utapata Qur'ani iliwaathiri. Mtu anaposomewa Qur'an hatamani anayesoma amalize. Kuna zaidi mwenye kusoma Qur'ani. Mtume Muhammad alimwambia sahaba, hebu nisomee Qur'an nipate kuisikia utamu wake. Leo sisi tuko wapi na Qur'an? Tuko wapi na Qur'an? Tuongeze bidii kwenye kusoma Qur'an. Qur'an takapoisoma wallahi tutafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni swala la kulisha ndani ya Ramadhan, ongeza katika ibada ya kulisha. Kulisha. Bali Mtume amesema kwenye hadithi ya Salman al-Farisi, yoyote ambaye kwamba atakayelisha ndani ya Ramadhan ama akafuturisha, mtu yule atapata thawabu za wale waliofunga na wale waliofunga bila kupungukiwa na chochote. Tutaka nini? Masahaba radhiallahu anhum warda walimwendea Mtume Muhammad siku moja, ya Rasulullah, itakuwaje siku ya Kiyama sisi tusimame na watu walioishi miaka 2000 hapa duniani? Unajua duniani hapa kuna watu wameishi miaka 1000, wengine miaka 400, wengine miaka 700. Nabii Allah Idris nafikiri ni mmoja katika hao. Nabii Allah Idris alipata utume akiwa na miaka 365. Nabii Allah Idris alimuona Mtume Nabii Allah Adam mwisho mwisho. Nabii Allah Adam yuafa, Nabii Allah Idris ana miaka 100. Maana alikuwa mtoto sana kwa Nabii Allah Adam. Watu waliishi. Ikutosha tu Nabii Allah Nuhu kazi ya da'wa, si tangu azaliwe. Kazi ya da'wa alifanya miaka 950, 950 yafanya da'wa. Leo shekhe wewe fanya miaka 2 nishachoka bana, watu mkiwaambia hawasikii. Miaka 900 yuwapambana na watu ambao kwamba wakorofi, na Mola akawaangamiza akawaondosha kwa ukorofi wao. Waliishi. Sasa maswahaba anambia Rasulullah, kulikuwa na watu wema, tutalingana nao vipi siku ya Kiyama tupate thawabu sawa sawa? Si watakuwa wametuzidi, watakuwa katika martaba za juu. Mtume Muhammad akawaambia maswahaba, na sisi hizi habari tujipe sisi, ya kuwa nyinyi Mola hajawajalia maisha marefu, miaka yenu ni baina ya 60 wa 70. Yani sisi tukiishi sana 60, ikienda 70, na mtu wa 80 na 90 ukienda kukutana naye amemalizika shekhe, hana nguvu tena za ibada, macho yake haoni tena vizuri, kwenda msikitini ni tabu, yeye atakuwa ni hospitali hospitali, na yeye ibada yake ni kitandani. Sasa Mtume akamwambia ummati wangu ni baina ya 60 na 70, lakini nyinyi Mola amewapa. Ikutosha tu Ramadhani, kuna Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, utakapoidiriki ni sawasawa umefanya ibada ya miezi 1000. Kuna zaidi ya hilo? Una miaka 60 ama una miaka 40 au miaka 20, ukiipata Lailatul Qadri ni sawasawa umefanya ibada Miezi 1000, lakini huwezi kuipata kwa kulala na kwa kushiba, ni kutia bidii ibada. Utakapotia bidii ibada, Mola atakupa taufiki, utaidiriki Lailatul Qadr. Masahaba wakaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nyinyi mumepewa mengi ambayo kwamba itakuwa ni sababu Mola kuinua daraja. Miaka ni kidogo, lakini amali zetu ni kubwa. Lakini sisi tuliopewa tuko wapi? Ghafilun, naimun, tumeghafilika na tumelala. Zaidi kinachosikitisha, kuna watu wanalala ndani ya Ramadhani. Ramadhani chance moja tu, utapata watu wako nje tarawehe na swaliwa, mtu ankana tia story. Yaani kuna mtu anafikia Ramadhani ni kufunga tu mchana, usiku hakuna Ramadhani. Ramadhani shekhe, yauman wa laila, ni usiku na mchana. Bimaana mchana kwenye ibada ya kufunga, kula na kunywa, usiku kwenye ibada ya matendo, swala, kusoma Qur'ani, kumuomba Mola wako, kuleta istighfar, hasa usiku ndo wakati wa istighfar. Aina almustaghfirin, Mola anateremka anasema, wako wapi wenye kutaka kusamehewa ili nipate kuwasamehe? Tunshiba iftari, wenye kuangalia vipindi majumbani, hatuna habari. Jukumu letu ndugu zanguni, jukumu letu ndugu zanguni, jukumu letu ndugu zanguni, twende tutakavyoenda, jipe shughuli utakapojipa shughuli. Kuna siku Allah atakuchukua aende akukuulize kuhusiana na jukumu lako. Je, unayo majibu ya kumjibu Allah? Nimalizie na hadithi iliyoko katika 40 an-Nawawi. Masahaba walimwendea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ama katika riwaya inasemekana Mtume alikuwa amekaa na masahaba zake, na ilikuwa ni tabia ya Mtume kwa sababu ni mwalimu yeye. Bu'ithtu mualliman, yeye ni mwalimu. Akiona zuri atawaambia masahaba, akiona baya akiwaonya masahaba. Tabia yake ni kukaa na wao, na Mtume alikuwa akipeana nasaha mara kwa mara. Ndio hii Ramadhani utasikia darasa baada dhuhuri, darasa baada al-asri, kuna darasa kadhaa, kuna kadhaa, ili mwanadamu ujue jukumu lako lazima ulifanyie kazi. Masahaba alikuwa amekaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawaambia masahaba, kutakuja zama, sayati zaman, zitakuja zama za watu ambao kwamba hizi ibada mnazozifanya watakuwa hawana habari nazo. Anayefanya ibada ataonekaniwa ni mgeni na ataonekaniwa ni mshamba. Zitakuja zama, Mtume anasema anayefanya ibada akashikamana na jukumu lake ataonekaniwa yeye ni mgeni, ni mshamba. Wewe bado waswali tena kwa jamaa, una time nzuri wewe, unjipangilia vizuri. Anaonekaniwa ameshikamana na ibada ataonekaniwa yeye bado ana ujahili. Ndio Abu Hudhaifa al-Yamani anaambia, ya Rasulullah, je, baada hizo zama kuna khairi atakayokuja? Kwa sababu hizo si zama za khairi. Akamwambia naam, kuna watu watakuja ambao kwamba watarudisha ada na system ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Je, sisi tuko kwenye zama gani? Ikiwa Ijumaa tu ambayo kwamba mtu atakana ache shughuli zake aje asikize mawaidha na dhikri ya Mola subhanahu wa ta'ala. Mtu akishasikia kad qamati swala, kad qamati swala, ndo anaingia msikitini. Tuko wapi na dini yetu ndugu zangu? Tuko wapi na majukumu yetu? Kwa nini twataka tujiingize kwenye moto aliyakuwa kuwatatizama? Tapata laana ikitoka Ramadhani ikiwa hujasamehewa na Allah, ikiwa hujaangaliwa rahma na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tujue hizi ni zama za kuzidisha bidii. Sawa, tulikuwa twafanya, lakini sasa tutie bidii sana. Watu wasameheane kwa sana, watu wafanye mema kwa sana, ili Ramadhani ikimalizika tupate la'allakum tattaqun. Mtakapofanya hayo basi mtaniogopa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa ndugu zanguni, ikiwa tumwamini Mtume Muhammad na Qur'ani ndio kiongozi wetu, tusibabaishwe na ulimwengu na maneno ya watu. Shika kile kichache ulichonacho, na ibada si lazima ufanye zote. Wewe kiamu laili, wewe tarawehe, wewe quraa. Fattaqullaha mastata'tum. Sio kasema nikitoka hapa nataka niwe mwema kwa mara moja, haiwezekani shekhe.
Hata maswahaba si kwamba wamejenga nyumba basi wakawa kwa mara moja. Shika anasema mimi kuanzia leo angalau raka mbili kila siku nitaamka, kila siku nitaswali raka mbili. Huwezi, amali ni tofauti. Mimi nitaenda nisafishe choo cha msikiti wetu, wewe umejiwekea ada, mimi naenda kusafisha choo. Mwingine la, mimi nitakuwa napeleka maji ama natoa sadaka kila wiki, natoa sadaka yangu. Si lazima kufanya kila kitu, wewe shikamana na ibada moja. Kilichomfanya Bilali asikike peponi ni nini? Anamwambia Mtume, kila ninapotawadhi huwa naswali raka mbili. Mtume siku nyingine amekaa na maswahaba zake akawaambia, atakayeingia hapa ni mtu wa peponi. Sasa maswahaba wanatizamana, Abubakar yuko hapa, haya Umar yuko hapa, haya Uthmani yuko hapa, ni nani atakayeingia huu mlango halafu awe ni mtu wa peponi? Wakikaa kukatokezea bwana mmoja akaingia akaswali raka zake mbili akatoka akaenda zake. Na maswahaba tabia yao wakitaka kujua huyu anafanya lipi lililompandisha daraja mpaka Mtume ampe bishara ya pepo. Mmoja katika masahaba katika kisa mrefu akaenda akamchunguza, alijifanya kama mgeni amepotea. Siku ya kwanza, siku ya pili, na ada ya Waarabu ukivuka zile siku tatu anakuuliza kwani umpotea? Siku ya kwanza akuulizi kwa sababu siku tatu ni za mgeni. Fika siku ya tatu elekea siku ya nne, naambia kuna nini? Mbona husemi chochote? Yule akamwambia mimi sijakuja hapa ila nimekuja kukuangalia unafanya amali gani, kwa sababu siku moja tulikuwa tumekaa na Mtume akasema yoyote atakayeingia ule mlango ni mtu wa peponi. Sasa nataka kujua wafanya nini, na sijakuona wafanya, naona waswali kama kawaida unavyoswali ibada zako za kawaida, una lipi la ziada? Akamwambia mimi la ziada silali ila nimewasamehe wote wenye kunikosea. Hiyo ndio ilikuwa ibada ameshikamana nayo. Na wewe tafuta ibada ambayo kwamba itakuwa umeifanya kilillahi ikhlas na udumu nayo, kwa sababu Mtume anasema ibada inayopendekeza Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu ambaye kwamba amedumu nayo. Si kwamba uanze swala nyingi alafu baada ya mwaka mmoja uswali tena, si kwamba umetoa sana alafu baada ya mwaka mmoja utoi tena, si kwamba ulikuwa unasafisha msikiti na bidii alafu baada shikamana na kitu kidogo lakini kiwe chenye kudumu. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki katika ibada, atupe himma katika ibada, atustiri dhambi zetu, atustiri aibu zetu, atuinue daraja, atufufue katika zumratul muslimin wa zumratus salihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.